Hata pombe una haja kuacha na kuzikimbia. Sasa tukiacha wote bia, wote tukawa watakatifu. Kwa hiyo
Sitamani kukuona katika jicho la kukuona kama adui katika macho yangu, katika macho ya kiroho. Maana yake shetani ni adui yetu. Shetani ndio anawaita watu waingie katika anguko. Chalamila, sikiliza.
Mimi ni mkuu wa mkoa.
Kama mkuu wa mkoa lazima uelewe katika sekta yako ninaweza na mimi kwenye sekta yangu katika Bwana alichonipatia nisimame kukuambia mimi ninayo mamlaka ya mbinguni.
Kuna mahali nimepita, kuna walokole wanalalamika, anasema wanywa bia wanatupigia makelele. Na mimi nikasema na wao walikuja kulalamika kwamba mavyombo yenu makanisani yanawapigia makelele. Kunywa bia bila kelele ni kama kunywa soda. Namna ya kulishika pindo la Yesu na namna ya kumfikia Yesu, kuna njia nyingi sana.
Ni kosa kubwa sana kama kiongozi wa serikali ambaye unaongoza watu ambao hawana imani. Ni kosa kubwa kiongozi wa serikali kusimama na kushuhudia imani ya mtu fulani wakati unatazamwa na watu wenye matabaka ya imani. Lazima uweze kutenganisha, unaweza ukatenganisha ukaleta utofauti wa kuendelea kukuangalia kama mkuu wa mkoa.
Karama aliyopewa Apostle Mwamposa ya kujaza watu wote hawa, kama ni uchawi tusingelogo watu wote hapa, na kama ni uchawi hata mimi mkuu wa mkoa usingenifikia.
Oh yes.
Lakini kama ni uchawi wa damu ya Yesu Kristo, basi hiyo na wote tusimame tupige makofi.
Haijalishi wanamtaja Yesu, maana Yesu anasema kwa jina lako. Siku hiyo atasema Bwana, kwa jina lako tulitoa pepo. Kutaja jina la Yesu kuombea serikali, hiyo haimaanishi ya kwamba Mungu wa mbinguni anaitwa. Kwa hiyo hata kama Mwamposa ametaja, ameiombea serikali na akawaamsha watu wote wakanyanyua bendera ya Tanzania ya kwamba tunaiombea serikali, tunaombea serikali. Sikiliza, hii haimaanishi anayetajwa na kuombwa ni Mungu wa mbinguni. Nitapinga na nitakwambia kwa mujibu wa Biblia. Watu kuanguka, hiyo sio sababu. Watu kujaa, hicho sio kigezo cha kiongozi yoyote atakayesimama, iwe askofu, iwe rais, iwe mtu yeyote, iwe waziri, iwe nani, iwe mwinjilisti, iwe mwimbaji. Hata kama wameimba na kucheza, bado nakwambia kutahubiriwa uongo hapo. Hakuna Mungu wa mbinguni. Msivutwe kwa Mwamposa. Mwamposa ametumwa na shetani kwa ajili ya kuwakamata maelfu na maelfu kwa nguvu aliyopewa na shetani. Hii ni nuru katika giza. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Kwanza ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahali pale ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia, wewe ambaye uko katika bara la Ulaya, bara la Amerika, Mwenyezi Mungu apate kukubariki kabisa. Leo tena tupo pamoja katika madhabahu ya nuru katika giza. Karibu katika kukufungua, kukutoa katika giza ambalo limeukumba ulimwengu. Kumbuka katika wito wa madhabahu hii ni kutoka katika giza na kuja katika nuru. Mimi ni yule yule mtumwa wako mwinjilisti Pascal Cassian katika nchi ya Tanzania. Bado ninao wito mmoja tu kwako. Nazidi kukuomba mama yangu na baba yangu uliyeko hapo, ukumbuke kwamba tuna uhitaji katika madhabahu hii. Ni wewe na mimi ambaye unabarikiwa na vipindi hivi vya kukufungua, kukutoa katika giza. Basi simama pamoja nami, tuna uhitaji wa vyombo. Gharama yake ni milioni 16. Tumia namba hizo za simu ili kusudi twende tuhakikishe kwamba tunaunganisha nguvu tufanikiwe kununua hivi vyombo. Wapo akina mama ambao wameendelea kutoa ahadi, wapo akina baba ambao wameendelea kutoa ahadi, lakini bado nazidi kusisitiza na wewe ambaye uliye katika mabara ya Ulaya, mabara ya Afrika, simama pamoja nami ili tuweze kusimama kuifanya kazi ya Mungu katika muda ambao umeenda sana, ambapo Yesu anagonga hodi karibu kuja katika ulimwengu huu, kuja kuiangamiza dunia. Ni mimi na wewe tusimame tuitangaze Injili. Sasa basi, katika siku ya leo, funika macho yako sasa tupate kuomba.
Ili twende moja kwa moja katika somo letu la siku ya leo. Mfalme wa wafalme, Mungu wa mbingu na nchi, ninakushukuru tena kwa nafasi ya pekee mimi na mtazamaji wangu. Baba, utupe neema ili kusudi tumegeuka mkate wa uzima. Tufundishe, sema pamoja nasi, nitakase mawazo yangu, nikaseme yaliyo mapenzi yako, ili wakati ambapo utakaporejea asiwepo hata mtu mmoja akasema Bwana sikusikia. Baba, asante kwa sababu umesikia, utatujalia na kutufundisha katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Nataka nianze na ujumbe huu, na leo nitakuonyesha kitu kimoja ambacho shetani ameweza kuteka ulimwengu, na kadiri ulimwengu ambavyo unavyoendelea katika ulimwengu huu, shetani anazidi kujipatia watoto wake, anajipatia wafuasi, anajipatia wingi wa roho za watu ambao wataenda naye motoni kwa ishara na miujiza ambayo anaendelea kuitenda mbele ya watu ambao wako gizani na kuwadanganya na kuwakamata na kuwanasa. Lakini jambo la pekee najaribu kukwambia, shetani anatumia mbinu ya kushirikiana na serikali za ulimwengu kuhakikisha kwamba anapatiwa nguvu kwa ajili ya kwenda kuwakamata watu wa Mungu na kuwanyofoa ili awapeleke katika moto wa jehanamu. Na ninangoja nikwambie hapa ninataka kukuonyesha ajenda moja ambayo ni hatari, hatari ya shetani ambayo ana spidi nayo sana katika ulimwengu wa leo. Hapa katika nchi ya Tanzania, Dar es Salaam ni mkoa ambao ndio ulikuwa makao makuu ya Tanzania. Dar es Salaam sasa hivi watu wamehamishia wapi? Wamehamishia pale Dodoma. Hii Tanzania makao yake makuu yamehamia Dodoma, lakini nataka nikwambie Dar es Salaam ndiyo makao makuu ya zamani. Sasa hapa kuna mkuu wa mkoa ambaye anaitwa Chalamila na ndiyo amekuwepo hapa. Huyu mkuu wa mkoa amekuwa ana vitu vingi sana katika mkoa, kwenye mitandao ya kijamii, namna ya rafuzi zake, namna ya uendeshaji wake katika serikali ya hapa Dar es Salaam. Kuna jambo nataka nikuonyeshe hapa ambalo ndani yake shetani anataka kumtumia, na ndio maana mimi huwa siko straight sana kuongea na viongozi wa serikali mara kwa mara. Kwa hiyo ukiona mpaka nazungumza hivi, ninaona kuna jambo haliko sawa sawa, naona kuna jambo haliko sawa sawa, na ninataka niseme na wewe ili na wewe ufunguliwe macho. Sikiliza klipu hii.
Nilisema mimi hata pombe huna haja kuacha na kuzikimbia.
Hata pombe huna haja ya kuziacha, huna haja ya kuacha na kuzikimbia. Huyu ni kiongozi wa imani. Sikia vizuri.
Nilisema mimi hata pombe huna haja kuacha na kuzikimbia. Siku ya kwanza nilisema baa zote zifungwe saa 3. Lakini kesho nikatengua kauli yangu nikasema kunyweni bia mpaka saa 7 za usiku.
Na wakashangilia.
Sijui mnanielewa mpaka hapo? Kwa hiyo ile sherehe wanayojiandaa kufanya Dar es Salaam, sisi huku tunayo muda mrefu. Watu wakiwa wanakunywa bia tulisema waache wanywe bia. Kwanza bia inapunguza mawazo.
Bia inapunguza mawazo.
Na ukipunguziwa mawazo umekwisha ongeza kinga za mwili. Kinga za mwili zinashuka ukiwa na wasiwasi. Ukinywa bia mbili tatu unalala kwa usingizi mzuri na hakuna mtu atakugasi. Si umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo twanga bia tu. Anaweza katokea mlokole akasema acha bia, wewe mshawishi na yeye anywe bia.
Angalia lafuzi na maneno ya kiongozi wa serikali ya Tanzania kwa levo ya mkuu wa mkoa. Hizi pointi ambazo zinaendelea kwenye kinywa cha huyu kiongozi ni kauli ambazo ni za kishetani, hazina hekima ya kimungu ndani yake. Kama kiongozi ambaye anaweza kuongea na watu ambao wako na imani tofauti tofauti. Sikia, mpaka nafika kuongea hivi straight na mkuu wa mkoa Chalamila, mahala ulipo, Na uongozi mzima wa Dar es Salaam, hapa ambapo lipo, hii sio hekima ya watoto ambao wamejengeka katika chama cha kuweza kuongoza katika siasa, ambapo umewekwa kuwa kiongozi mkubwa kama wewe, ambaye unaweza kutoa kauli zenye kuhusiana na pombe. Hekima ya kuongea laiki juu ya pombe, hekima ya kuambia watu wanywe pombe. Halafu kitu ambacho ni cha kusikitisha, na hekima ikatoweka, kugusia swala la imani na kuliweka katika mjadala wa kutoa spichi kutatua matatizo yako kwa kugusia maswala ya imani. Hapa ndipo kuna mgogoro mkubwa sana ambao uliopo. Sikiliza vizuri uweze kuelewa changamoto iliyoko hapa.
Na ukipunguziwa mawazo umekwisha ongeza kinga za mwili. Kinga za mwili zinashuka ukiwa na wasiwasi. Ukinywa bia mbili tatu unalala kwa usingizi mzuri na hakuna mtu atakugasi. Si umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo twanga bia tu. Anaweza katokea mlokole akasema acha bia, wewe mshawishi na yeye anywe bia.
Maana yake kiongozi kama huyu anajaribu kuwaambia watu kuhusiana na bia. Bia inaweza ikapunguza mawazo yako, bia inakutoa kwenye stresi, na ndivyo anavyoongea kiongozi kama huyu. Wanamsikiliza vijana wanaosoma, wanamsikiliza vijana ambao wako chini ya umri wake yeye kama kiongozi. Sisi kama watumishi wa Mungu tunaosimama kurejesha maadili na kuwatoa watu katika ulevi, ya kwamba wasitokomee, waingie katika ulevi, wamtumikie Mungu wakiwa na akili zao tamaa, wasiingie katika ulevi wa aina yoyote. Lakini kiongozi wa serikali kama Chalamila, mkuu wa mkoa, anasimama halaiki kwa watu, anakosa fakta na pointi za hekima. Kama kiongozi anatumiwa na shetani kuhamasisha pombe kwa wananchi wake ili wanywe pombe ili waone kama kuondokewa kwa mawazo. Maana yake haijalishi ni kijana mdogo, haikijalishi ni mtu wa namna gani, lakini bila kujali kabisa akagusia pamoja na kanisa. Maana yake walokole, watu waliookoka, kwamba akitokea mlokole anakuambia habari ya kuacha pombe kunywa, wewe jitahidi umshawishi ili na yeye anywe pombe, anywe pombe. Na spichi za mkuu wa mkoa sio hizi tu, zipo spichi nyingi zaidi. Moja ya spichi nyingine ambayo alizungumza nitakuletea hapa. Alizungumza akasema ya kwamba pombe hii masuala ya bia na Yesu wapi na wapi. Bia maana yake ni kwamba imekuja baada ya nani? Ya Yesu kutoka duniani. Kwa hiyo masuala ya bia hayahitajiki kuanza kuyazungumzia. Bia inakubalika kwa sababu hata Yesu mwenyewe hizi bia zimekuja juzi tu. Kwa hiyo kiongozi huyu amekuwa na spichi za kuihimiza jamii kunywa pombe, kuingia katika dhambi. Vijana ambao tunapambana kuwaita watoke katika anguko la ulevi na zinaa, kwa sababu pombe inachochea watu kuingia katika anguko. Hiki ndicho kilichopo kupitia kiongozi huyu na viongozi wengi wa namna hii, pasipo kujua ngazi aliyonayo. Na hapa ndipo unaanza kugundua kiongozi akikosa hekima ya kuongea katikati ya watu wake, kuna anguko litatokea. Mataifa mengi yametokea kwa sababu ya viongozi kupitia ndimi zao, kupitia vinywa vyao, kupitia maneno yao, wamesambaratisha, wamejenga uadui kati ya imani na imani, imani na jamii. Na hata hapa nizungumze na kiongozi mkuu wa mkoa. Mimi sio mtu wa kuongelea siasa, mimi siongelee siasa, lakini nataka nikuambie kama mtumishi wa Mungu Chalamila, kiongozi wangu Ambaye mimi mwenyewe ninakuheshimu kama brother, ya kwamba uko kwenye kitengo cha kuhudumia mkoa wako wa Dar es Salaam kwa nafasi Mungu aliyokupa. Lakini nataka nikwambie, nami katika Bwana nafasi aliyonipa, nataka nikwambie Bwana atakupiga endapo kama unatumia madaraka yako tofauti na jinsi ambavyo Bwana amekuhimiza ufanye katika kiti hicho, kuhimiza watu waingie katika uovu, wakati Biblia inasema usimpe jirani yako kileo. Pombe ni dhambi, pombe ni dhambi, pombe Biblia inazungumza ni dhambi. Kileo, kunywa kileo inachochea kuingia katika uovu. Hivyo basi nataka nikwambie, kama utatumia madaraka vibaya, kuna anguko linakuja. Nami kama mtumishi wa Bwana, mimi sitaingilia kwenye sekta ya siasa, mimi sitaingia sehemu yoyote. Kwa namna unavyoenenda hivi, sitamani kukuona katika jicho la kukuona kama adui katika macho yangu, katika macho ya kiroho. Maana yake shetani ni adui yetu. Shetani ndio anawaita watu waingie katika anguko. Chalamila, sikiliza, kama mkuu wa mkoa lazima uelewe katika sekta yako, ninaweza na mimi kwenye sekta yangu katika Bwana alichonipatia nisimame kukuambia mimi ninayo mamlaka ya mbinguni, nikwambie hapo unachokifanya si sahihi. Kwa sababu gani? Mimi nitakuona adui kama jinsi Yesu alipomwambia Petro, akamwambia ewe shetani, rudi nyuma yangu. Kwa hiyo ninaweza kukuona kwa jicho kama la Petro alivyoonwa na Yesu, akaambiwa ewe shetani. Maana yake nitaanza kukuona Chalamila mkuu wa mkoa kama shetani kwa spichi kama hizi, maana ndani yake hazina roho wa Mungu, hakuna hekima ya Mungu inayoweza kuzungumza, bali inapambana na sisi watumishi wa Mungu tunaohangaika kuhakikisha kwamba tunalijenga taifa, tunajenga vijana, kuwaita, kuwatoa katika vifungo vya ulevi na dhambi za zinaa. Lakini wewe kama kiongozi, tena ni mkubwa namna hiyo, na sisi ndivyo tuko chini yako, unaamua kutumia advantage hiyo kuzungumza lugha halaiki kiasi kwamba umeshindwa kuelewa. Wewe ni kiongozi wa namna hiyo, nitakuona kwenye jicho kama la Yesu alivyomtazama Petro akamwambia shetani, rudi nyuma yangu. Na ndio ninachotaka kukuona. Sitamani sasa kuanza kudiri na kama ni kudiri na wewe, kwa sababu wewe umeendekeza hii hali, na nimeona mpaka anazungumza hivi ni kwa sababu sio mara ya kwanza, maana hata watu wengine wamekuonya, wamekwambia. Nami kama mtumishi wa Bwana, neno linaniambia piga kelele, usiache, uwahubiri watu makosa, waambie makosa, paza sauti, onya, karipia. Hiki ndicho Bwana alichonitia. Nasema na serikali, nasema na viongozi, nasema na viongozi na madiwani. Kama ukiwa kama kiongozi ukatumia madaraka na nafasi yako vibaya, ukagusa kwenye sekta ya kuwaingiza watu kwenye ubaya, hatutanyamaza. Nami ninasema tu, Chalamila, kaa vizuri na Bwana. Tunakupenda na ninakupenda. Kaa vizuri kwenye nafasi yako Chalamila. Wewe ni kiongozi, umepewa nafasi na rais, lakini usitumie nafasi vibaya. Kile kitu kiko ndani yako. Kiongozi anatumia hekima kwa watu wake, hata kama kuna udhaifu alionao yeye, anapaswa kuunyamazia. Hiyo ndiyo maana ya kiongozi. Na kiongozi ana control hisia za chochote kinachoweza kumchochea akaongea kikaafekti jamii. Kauli kama hizi za kuhimiza pombe, na unasema hata mlokole akija akakwambia acha pombe, wewe usikubali, mshawishi na yeye afanyeje? Anywe pombe. Ni nini unachozungumza kama kiongozi? Je, vijana na jamii inayokutazama kiongozi kama wewe, wanaokutazama kama kiongozi watasema nini? Kama wewe unasema pombe ni raha, pombe ni burudani, watafanya nini? Maana yake usitumie nafasi vibaya.
Ndio maana nimesimama hapa kama mtumishi wa Bwana. Mimi sio mtu wa kuongea sana kwa kuhusiana na viongozi. Nazungumza kitu ambacho kitakuwa kimeenda kinyume katika Biblia. Chalamila, sikia vizuri, mpaka nimefika hatua ya kuweza kusimama nijaribu kukuonya kama mtumishi wa Bwana. Nina maana hii. Sababu ni hii. Sikiliza vizuri unayenitazama ili uelewe anguko ambalo shetani anataka kulitumia kwa huyu kiongozi Chalamila. Mpaka ninaongea, angalia kitu kama hiki. Angalia kitu kama hiki.
Kunywa bia bila kelele ni kama unakunywa soda. My statement, mheshimiwa,
Yaani hapa yuko halaiki ya watu, hajui yeye ni kiongozi.
Ni kama kunywa bia bila kelele ni kama unakunywa soda.
Hapa anahutubia watu wanamsikiliza na hajui kwamba speech zake zinaenda. Ni kama vile ambavyo nilivyotumwa na Bwana pia kumuonya Pastor Tony, kumwambia angalia, ukiwa kama mtumishi wa Mungu, yapo madhaifu ndani yako, unapendelea mziki fulani wa Bongo Flava, zuia, control hisia zako za ndani za kibinadamu zisije kuonekana katika roho za watu wasiokuwa wamekomaa kiroho, ukaongea speech ambazo zikawatoa katika mstari wa kumwamini Kristo, wakapotea. Sawa sawa, Pastor Tony anasema kwamba kudiri kufanya mziki na Diamond ni swala la kawaida, na ni watumishi wa Mungu wakina Diamond. Ni speech ambazo zimekaa kikahaba katika Biblia zinaitwa, na speech za mkuu wa mkoa zimekaa kishetani, kama jinsi Petro alivyoonekana kwa Yesu kwamba toka, rudi nyuma yangu ewe shetani. Kwa speech kama hizi, mkuu wa mkoa, hatutanyamaza, maana unaharibu Ukristo na taifa na vijana. Na sisi kama watumishi wa Mungu tutakemea na kuwaita watu watoke katika ulevi. Na jambo jingine, ili ujue shetani anamtumia, sikiliza sasa, hiki ndicho kimenisukuma nikuletee ujumbe huu siku ya leo. Sikia, jana au juzi katika nchi ya Tanzania kunako nabii ambaye yeye anajiita mtume, anajiita Mtume Mwamposa. Huyu Mwamposa nimekwisha kukuambia habari zake ya kwamba usije kumwamini kama nabii wa Mungu, na nimepambana kwa hali na mali kama Bwana alivyotuita kama watumishi wa Mungu. Tumekubali kuchinjwa, nimekubali kuwekewa kisu, nikikuambia kwa neno la Bwana, sio maneno yangu, ya kwamba Mwamposa ni mtume kutoka kuzimu, ni mtume wa shetani ambaye amechaguliwa na shetani Tanzania kama wakala mkubwa. Nilisisitiza toka mwaka juzi na mwaka jana na hata mwaka huu ya kwamba nikarudia nikapiga kelele ya kwamba Mwamposa ametumwa na shetani kwa ajili ya kuwakamata maelfu na maelfu kwa nguvu aliyopewa na shetani. Nilikwambia hivyo, nikapaza sauti na nikakwambia hata hapo hapo Tanzania kuna mwingine anaitwa Jodevi, nikakutajia, nimekutajia kwa majina, kwa sababu wengi walianza kutazama, kwa nini siku hizi umeanza injili ya kutaja majina? Nadhani Tanzania Bwana ndio alinizukia kwa mara ya kwanza, akaniambia sio muda tena mwanangu wa kutumia tafsida, maana hata kwenye nyimbo zangu nyingi katika albamu iliyopata ilisababisha nikapata ajali ya gari wakati ambapo nimetoa Ora Unavyomwabudu, nilikuwa natumia tafsida. Lakini Bwana ikafika mwaka juzi akaniambia, mwanangu, tena sio muda wa tafsida, saa imekwisha. Watu wangu wanahitaji kusikia sauti yangu, na kama wakishasikia wabaki wanachagua wenyewe. Taja majina yao tena, waambie watu ukweli, wala sio kuficha. Taja majina.
Na ndio namshukuru Mungu, injili nilifanya nilipoitikia wito ulikuwa ni mgumu, lakini nikaona pia hata watumishi wa Mungu wengine huko wameanza katika mitandao ya kijamii, nguvu ile nguvu na roho yule ambaye aliyeshuka kwangu. Nimeona vijana, nimeona wainjilisti, nimeona wachungaji wote nchi ya Tanzania na Marekani, wote walipoiona ile nguvu iliyoshuka kwangu, ndipo Bwana akamwaga roho wake, watu wakawa majasiri, wakasema oh, kumbe tulikuwa tuna sita sita, sasa twende tuitangaze injili. Na ninaona watu wanataja uovu wa watu kwamba huyu ni muovu, wanataja huyu ni wa shetani, wanataja vitu ambavyo vilikuwa vinafichwa, vinaogopwa. Nikawaambia hatutaogopa. Ukiogopa kufa, wewe haujaitwa kwa ajili ya Kristo. Mitume hawakuogopa kufa, walitaja dhambi kama dhambi nyekundu au nyeusi. Nilitaja habari ya Mwamposa na ninarudia tena ya kwamba Mwamposa ametumwa na shetani, sio nabii wa Bwana wala sio mtume Mwamposa, kwa mujibu wa Biblia. Hebu sikiliza klipu hii, huyo huyo Chalamila.
Karama aliyopewa Apostle Mwamposa ya kujaza watu wote hawa. Karama aliyopewa Apostle Mwamposa,
Hebu sikiliza karama aliyopewa Apostle Mwamposa.
karama aliyopewa Apostle Mwamposa ya kujaza watu wote hawa.
Sikia,
Kama ni uchawi, tusingelogo watu wote hapa, na kama ni uchawi, hata mimi mkuu wa mkoa usingenifikia.
Oh yes.
Lakini kama ni uchawi wa damu ya Yesu Kristo, basi hiyo na wote tusimame tupige makofi kwamba yeye ndiye mwokozi wa maisha yetu.
Acha nirudie tena.
Pewa Apostle Mwamposa ya kujaza watu wote hawa. Kama ni uchawi, tusingelogo watu wote hapa, na kama ni uchawi, hata mimi mkuu wa mkoa usingenifikia.
Oh yes.
Lakini kama ni uchawi wa damu ya Yesu Kristo, basi hiyo na wote tusimame tupige makofi kwamba yeye ndiye mwokozi wa maisha yetu.
Hebu nisikilize. Kiongozi wa serikali anayetegemewa na taifa anasimama, amepatiwa nafasi ya rais kumwakilisha kwenye masuala ya imani na masuala ya serikali. Siasa hayatakiwi kuchanganywa kwenye mibari. Mwanasiasa ukiingiza mambo mawili katika madhabahu ama kwenye makongamano yoyote utakaposimama, ukachanganya siasa na ukachanganya na injili, ukachanganya na imani, lazima utaleta mtafaruko. Utagusa na watu ambao walikuwa hawawezi kukutazama katika jicho la tofauti. Kwa jinsi ambavyo unaenenda, Chalamila mkuu wa mkoa, kaka yangu mkuu wa mkoa, mheshimiwa, hapa uko kinyume. Kwa nini? Kama unachukua hatua ya kwenda wewe kama kiongozi unakwenda kwenye madhabahu ya kiongozi wa imani, una appreciate kuambia watu huyu ni wa kweli. Unatumia nafasi yako kama kiongozi kusema jamani, kama huyu ni wa kweli, huyu ni wa kweli. Wale wanawaambia watu kwamba hivi huku ni mtaliwa hela, huku sijui nini, mtauziwa mafuta, huo ni uongo, na unashuhudia kabisa hapo, kwa sababu kama unavyoshuhudia hapo, unashuhudia kwamba hii madhabahu ni ya kweli. Ni kosa kubwa sana kama kiongozi wa serikali ambaye unaongoza watu ambao hawana imani. Ni kosa kubwa kiongozi wa serikali Kusimama na kushuhudia imani ya mtu fulani wakati unatazamwa na watu wenye matabaka ya imani, lazima uweze kutenganisha. Unaweza ukatenganisha ukaleta utofauti wa kuendelea kukuangalia kama mkuu wa mkoa. Hekima iliyokuwepo, wewe unapaswa kusimamia mambo yaliyoletwa hapo. Ya kama umepelekwa mwakilishi wa rais, ulipaswa kuzungumza mambo tu ya kijamii yenye kuwajenga, yasiyohusiana na mambo ya kuzungumza kwamba hii madhabahu ya kweli watu mje, na kama kweli tu ingekuwa huyu anatumia nguvu za kipepo, nguvu za kishetani, nguvu za kichawi, basi ina maana hawa watu wote wasingerogwa. Na mimi nimekuja kukujibu mkuu wa mkoa Chalamila na watu wengine ambao wamepokea jambo neno kama hili, wamevutwa tayari na mafundisho ya Mwamposa. Kama mtumishi wa Bwana nimekuja hapa kukuambia, kwa sababu ya kauli ya mkuu wa mkoa Chalamila isije ikakupotosha ukaenda kumwamini nabii wa uongo kwa mujibu wa Biblia. Kwa sababu shetani ametumia kinywa cha mkuu wa mkoa Chalamila na kuanza kuishuhudia madhabahu ya Mwamposa ili watu wengi waelewe, kwa sababu yeye ni kiongozi, kwamba waamini ili waendelee, watoke kwenye makanisa yao, watoke kwenye imani zao, waamini ibada ya Mwamposa ni sahihi. Kwa sababu ya macho ya kimwili ya kutazama wingi wa watu, ya kutazama maelfu ya watu, mkuu wa mkoa unatumia nafasi yako kujaribu kugusa imani za watu wengine, kugusa imani za watu wengine ya kwamba hii madhabahu ni sahihi. Vipi kwa wale ambao hawaamini imani hiyo? Kama mkuu wa mkoa unawajengea picha gani? Na mimi kama mimi niliyeitwa na Bwana, ninayesimamia Biblia, nikutazame katika kundi gani kama mkuu wa mkoa? Maana yake kwa picha hiyo ninakutazama kama adui ndani ya kiroho. Adui wa kiroho uliyevaliwa na mwili wako ni Chalamila, lakini ndani yako kuna adui namba moja katika ulimwengu wa roho, Shetani, ambaye unatumia nafasi yako kushuhudia imani ya mtu fulani kama kiongozi ya kwamba hii ni ya kweli. Kwa hiyo nafasi yako ulionayo, hekima iliyotakiwa kufanya kama kiongozi unayeongoza watu wasiokuwa na wana matabaka mbalimbali ya imani, ulipaswa kuzungumza kile ambacho kinahusu uwakilishi wa kiserikali. Kwa kifupi, ukawaacha watu na mambo yao ya imani. Ukitaka kuchanganya siasa na mambo ya imani, utagusa na kuweka matabaka, utagombana na watu, Chalamila. Na ndio maana hata kule mbele unasema mlokole akija akakwambia acha pombe, wewe mshawishi, usikubali umshawishi. Hatutavumbia macho Chalamila kiongozi. Mimi kama mtumishi wa Bwana, hauwezi ukaenda kushuhudia uongo tukakutazama. Sisi tunaamini, wengi tulioko nyuma hapa tunaamini Mwamposa kwa mujibu wa Biblia. Hata kama rais atasimama atasema Mwamposa ni mtumishi wa Bwana, nasi tutasimama kwa nafasi ambayo Bwana ametupa. Tutasema kwamba Mwamposa sio nabii wa Bwana. Watu watoke wakimbie, wasimame katika neno. Mwamposa sio mtume wa Bwana, kwa sababu Biblia inasema mitume walikwisha kupita, mitume walikuwepo 12. Masuala ya utume yaliishia hapo, hakuna mtume tena. Mitume 12 walishaisha, hakuna mtume kwa mujibu wa Biblia. Hakuna mtume mwenye ofisi. Sisi wote hapa ni wanafunzi wa Yesu, ila Kuna roho za manabii, na manabii hao watakaoinuka kuna vigezo vyao vya kuwajua. Kwa hiyo Mwamposa, hata kama ikitokea serikali ikamshuhudia, ikampa nguvu, ikampampu, ikampromoti ya kwamba watu waamini kwamba ana nguvu ya Mungu, tupo watu tutakaosimama kama Danieli tulioambiwa kwamba simameni kusema ya kwamba Yesu ni Bwana yu hai. Tutasimama hata kama tumetengenezewa hapa. Hatutaabudu kiumbe kingine, hatutaenda kukanyaga mafuta, hatutaenda kukubali ya kwamba mafuta yana nguvu za kubadilisha maisha yako, bali neno nasema hakuna wokovu mwingine popote isipokuwa kwa Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa hiyo mkuu wa mkoa Chalamila, nafasi ambayo Bwana amekupa kama kiongozi wa serikali itumie vyema kwenye maneno yako, kama jinsi ambavyo rais wa nchi ya Tanzania alikupa maneno mazuri. Angalia maneno haya ya rais, kama nikukumbushe vizuri Chalamila, huyu mama ana hekima na busara, anajua kuongoza, anaongoza watu wa namna gani. Mimi mwenyewe nampenda Rais Samia. Hebu nisikilize, nikukumbushe mkuu wa mkoa, nikukumbushe usia wa Rais Samia alipokurudisha kwenye madaraka. Kuna nini kilikuwa kimepungua na hiki ndicho bado kiko kwako, wapaswa kujifunza. Ukumbuke kiongozi wa mkuu wa mkoa Chalamila, ninakupenda na ninakuheshimu kama kiongozi, maana Biblia inasema heshimuni waliowekwa viongozi, waheshimuni viongozi, tuwaheshimu. Na heshimu, najua nafasi umepewa na Bwana, lakini ukigusa masuala ya imani hatutanyamaza kimya. Hebu nikukumbushe maneno ya rais mwenye hekima.
Niliowapa leo ni wangapi? 9. 9. Nafasi mikoa zamani, rudi mkafanye kazi kama mlivyokuwa mkifanya kazi.
Sikia
Mwanangu Chalamila,
mwanangu Chalamila,
mategemeo yangu umekuwa sasa,
mategemeo yangu umekuwa sasa, kwa maana akili imetulia.
akili imetulia. Wewe ni mfanyakazi mzuri, lakini mtundu mno.
Sikiliza hizo kauli za rais, hekima ile, lakini kuna jambo muhimu analiwakilisha.
Sasa nilikuacha nje kipindi hicho, nimeamua kukurudisha. Naomba ukakue, ukue, akili itulie, uende ukafanye kazi, ukanisaidie eneo ulilopangiwa.
Anazungumza
Wala hii haina maana kwamba ndio umemaliza. Ukikaa hapo umekaa na kuangalia kwa karibu sana.
na kurudishia tena, narudisha tena, usikilize sasa.
Mlio hapa,
Sikiliza vizuri, sikiliza vizuri,
rudi mkafanye kazi kama mlivyokuwa mkifanya kazi. Mwanangu Chalamila, mategemeo yangu umekuwa sasa, akili imetulia. Wewe ni mfanyakazi mzuri, lakini mtundu mno. Sasa nilikuacha nje kipindi hicho, nimeamua kukurudisha. Naomba ukakue, ukue, akili itulie, uende ukafanye kazi, ukanisaidie eneo ulilopangiwa. Wala hii haina maana kwa
isikilize sasa. Rais ambaye mwenye hekima Mama Samia akamrejesha kazini, amekurejesha Chalamila. Ikumbuke ule usia ambao alikupa huyu mama mwenye busara, pamoja kwamba yuko mbele ya halaiki ya viongozi wenzake, wakati anakupa usia, angalia speech zake. Hakutaka kukuambia kwamba unaharibu katika maongezi yako. Ikomaze akili yako katikati ya jamii unaoongoza. Chalamila, unaposimama lazima ujue nini cha kuongea na nini cha kutokuongea katikati ya watu wenye imani zenye matabaka. Usichanganye mambo ya siasa pamoja na imani, usichanganye, maana utajipalia maadui katika mfumo wowote ule. Lakini haukulielewa hilo, nimeamua nikukumbushe hekima ya Mama Samia, rais wako, kiongozi wetu. Akasema umekuwa kiakili, Fanya kazi lakini ni mtundu, utundu na ufahamu. Alitumia lugha, tafsida, hekima ya yule mama. Lakini anakuambia kuna vitu haviko sawa, nenda karekebishe. Na umekuwa sasa, labda hivyo vitu utakuwa umejifunza namna ya speech kuongoza watu. Usitumie vibaya speech zako, zinaweza kuchochea moto wa imani. Vita ya imani ni mbaya. Watu tumeitwa, lakini tutasimama kupaza sauti. Wanasiasa wamekuwa wakitumia nafasi zao kuchochea mifumo ya imani iharibike, badala ya kutumia hekima ya kujua ninaongoza watu wenye imani tofauti tofauti. Unaingia katikati, huchambui maneno yako, unaanza kugonganisha imani au unaweka upendeleo fulani. Marais wetu na viongozi wetu hawapendelei imani, hawalalii sehemu moja. Hekima lazima iwepo. Ukiwa kama kiongozi, lazima utafute hekima ya kuongea katikati ya watu. Ni bora kutumia maneno machache kuliko kutumia maneno mengi alafu ukaharibu. Ndani ya maneno mengi Biblia inasema kuna maanguko. Mkuu wa mkoa Mheshimiwa Chalamila, Yesu amenituma kwako nikwambie, pamoja na watu mnaonitazama, wamesema hivi, umesimama ukasema, ukashuhudia uongo kwamba hivi kwa sababu watu maelfu kwa Mwamposa wamejaa, eti hapo kwamba itakuwa hakuna, sio uchawi huu. Unaona, unagusa watu ambao wenye imani zingine. Na mimi nataka nikufundishe mkuu wa mkoa na watu na wananchi wote mnaonitazama hapa, ya kwamba Mwamposa hana vigezo vya kuitwa mtumishi wa Bwana. Nitapinga mpaka kesho, mpaka kaburini. Mwamposa ni mtume wa shetani. Sikia, kigezo cha Mwamposa kujaza mkesha wake ni kweli shetani amefaulu kujaza watu. Kujaza watu sio kigezo na wala sio ishara ya kwamba Mungu amefanya yote hayo. Biblia inaeleza katika nyakati za mwisho shetani atafanya kila mbinu ili awakamate watu maelfu na maelfu. Katika kitabu cha Mathayo, katika kitabu cha Mathayo 24, naomba unisikilize. Nazungumza Mwamposa kujaza huo uwanja, kujaza hiyo sehemu alivyosema chako ni chako. Nasema sio kigezo kwamba ni mtu wa Bwana. Mkuu wa mkoa, hata kama utamshuhudia ukamshuhudia uongo hapo kwa nafasi ulionayo, mimi nitakupinga katikati ya watu kwamba watu wasije kukubaliana na kauli yako kwamba huo sio ushirikina, hiyo sio nguvu ya Mungu, hiyo sio nguvu ya Mungu, ni nguvu ya shetani iliyojaza watu hao, imewapagawa watu pale. Hata kama nitakuwa mwenyewe Tanzania nzima, nitapinga na nitapinga ya kwamba watu walioko pale wamepagawa na nguvu za kipepo kwa mujibu wa Biblia, sio kwangu mimi. Nitapinga mpaka nakufa. Mwamposa hana nguvu ya Mungu, na hiyo nguvu iliyoalika pale, haijalishi wanaombea taifa, haijalishi wanaomba kwa Mungu, wanamtaja Mungu, lakini sio Mungu wa mbinguni. Nakwambia ukweli. Haijalishi wanamtaja Yesu, maana Yesu anasema kwa jina lako. Siku hiyo atasema, Bwana, kwa jina lako tulitoa pepo. Kutaja jina la Yesu kuombea serikali, hiyo haimaanishi ya kwamba Mungu wa mbinguni anaitwa. Kwa hiyo hata kama Mwamposa ametaja, ameiombea serikali na akawaamsha watu wote wakanyanyua bendera ya Tanzania ya kwamba tunaiombea serikali, tunaombea serikali. Sikiliza, nataka nikwambie, hii haimaanishi anayetajwa na kuombwa ni Mungu wa mbinguni. Nitapinga na nitakwambia kwa mujibu wa Biblia, maana siku ya mwisho inasema Biblia, siku hiyo wengi watasema, Bwana, Bwana, kwa nini utufungie mlango kuingia? Kwa nini unataka kutuhukumu wakati sisi tulikuwa watumishi wako wakubwa? Kama wakina Mwamposa tulijaza watu maelfu, tulijaza watu mamia. Sisi kama wakina Mwamposa Wakina Jodevi Tanzania pale tulikuwa maburudoza. Kwa jina lako mapepo yalianguka, kwa jina lako watu walijaa Tanzania na wote hawakuweza kushindwa kuja, walikuja wote wakajaa. Siku hiyo watu watasema hivyo. Kwa hiyo ukiweka kigezo kwamba Mwamposa kujaza mamia na maelfu kutumia jina lake, hiyo sio sababu. Watu kupona, hiyo sio sababu. Watu kuanguka, hiyo sio sababu. Watu kujaa, hicho sio kigezo cha kiongozi yoyote atakayesimama, iwe askofu, iwe rais, iwe mtu yeyote, iwe waziri, iwe nani, iwe mwinjilisti, iwe mwimbaji. Hata kama wameimba na kucheza, bado nakwambia kutahubiriwa uongo hapo. Hakuna Mungu wa mbinguni. Msivutwe kwa Mwamposa. Kwa jina la Yesu natangaza. Biblia inasema na ishara nyingi zitafanyika. Subiri nikusomee. Hivyo sio vigezo. Msitishwe na kujazwa kwa Mwamposa. Na kwa sababu anazidi kujaza watu kadri siku zinavyokwenda, ni shetani anafanya kazi kukudivatize, kutumia saikolojia, anajaza, unatishika. Na siku hizi kuna kitu kinaitwa drone. Kwa Mwamposa anatumia drone ili kukuonyesha watu walivyojaa, na watu wanazima taa kidogo ili kukuonyesha kama wakina Diamond wanavyopiga show. Hawaposti show zile za kawaida, wanaposti show zilizojaa ili kuonyesha wamekuwa level katika viwango vya mziki wa kidunia. Na hata huku kwa shetani anafanya hivyo hivyo, hata kwenye dini huku anaposti vitu ambavyo vinaonyesha, akikupostia hivi akili yako inazuzuka. Maana teknolojia hii, mpango ulioko kwenye social media, shetani anatumia nguvu kubwa kuwalaghai watu kwa njia ya kuwabadilisha. Kupitia zile posti za Mwamposa watu wamejaa, kinakufanya uanze kuamini hakika hapa kuna nguvu ya Mungu. Nasema watu wa Mungu mlioko Ulaya, Marekani, hata kama watajaa Tanzania nzima wakajaa pale, itazame Biblia inasema nini. Nyakati za mwisho ndio hizi, manabii ndio hawa tumewaona, mitume na makristo tumewaona, watafanya miujiza, wameshafanikiwa, na ndio majira haya. Kwa kauli za mkuu wa mkoa zisikutikise, usia wa mkuu wa mkoa usikutikise ukakuhamisha kwenye Biblia, kwenye imani yako ukaenda kutafuta Mungu kwa Mwamposa. Nitapinga hata kama nitabaki mwenyewe Tanzania, nitapinga mwenyewe. Mwamposa sio mtume wa Bwana. Nitasimama kwa nafasi yangu, wachungaji, nitasimama kwa nafasi yangu, waimbaji, nitatetea nafasi niliyopewa na Bwana ya kwamba Mwamposa sio mtume wa Bwana kwa mujibu wa Biblia. Kujaza mkesha sio hoja kibiblia. Watu kuanguka sio hoja kibiblia. Kujua kwamba unabii wa Mungu wa kweli au mtume wa Mungu wa kweli sio hoja hizo. Propaganda za shetani za nyakati za mwisho kwa unabii unavyozungumza. Mathayo 24 na ule mstari, Mathayo 24 na ule mstari, Mathayo 24 na ule mstari, Mathayo 24 na ule mstari wa 10, maandiko matakatifu: ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana. Narudia tena, ndipo wengi watakapojikwaa. Ndipo wengi watakapojikwaa. Kwa hiyo hapa haimaanishi ya kwamba ni wachache watakaodumbukia, watakaodanganywa, watakuwa ni mamilioni katika nyakati za mwisho. Yesu anatabiri. Haijalishi ya kwamba wako milioni ngapi watakuwa wamedanganywa, maana Biblia inasema ndipo wengi watakapojikwaa. Yesu anasema, anatabiri muda huu tulionao, anasema ndipo wengi watakapojikwaa. Na wanajikwaa kwa sababu gani? Kwa shuhuda za uongo. Serikali itatumika kuungana na kanisa la uongo kusimamisha manabii wa uongo. Na nitakwambia kwa nini kumekuwepo na communication sasa hivi za kuitwa Ikulu, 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 Ikulu. Na ni watu hawa tunaowazungumza, na hawa ndio manabii wa uongo na wanaitwa kule. Kwa nini? Nitakwambia, Biblia ilishatabiri, haijaacha kuitwa Ikulu Jodevi, kuitwa Ikulu Mwamposa. Kuna Biblia ilishatabiri.
Wataitwa Ikulu. Ishatabiri Biblia kama hujui. Sikia, ndipo wengi watakapojikwaa kwenye mikesha ya Mwamposa, kwenye mikesha ya makanisa mbalimbali ya uongo, kwenye mikesha ya mitume na manabii wa uongo, kwenye mikutano na makanisa yatajaa, maana wengi mamia na mamia watadanganyika, watajikwaa, wataanguka kutoka kwenye imani zao. Katika Mathayo 24 mstari wa 11 inasemaje? Nayo inasema hivi, 24 na ule mstari, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Anasema Yesu katika nyakati hizo, kabla sijarejea, msitishwe na kujazwa kwa watu kwenye makanisa, msitishwe na mikesha kujaa, msitishwe na watu kupona, msitishwe na kukanyaga mafuta, msitishwe na matendo ya imani ya huruma yatafanana kama ya kwangu. Anasema na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi, sio watu wachache. Anaposema wengi, matilioni, mamia na mamia. Na neno la Mungu linasema katika Ufunuo, ni kama mchanga wa bahari ndivyo walivyo watu wangu, lakini anasema ni mabaki yao pekee ndiyo watakaokolewa. Kwa nini? Wengi wao watakuwa kama wanaenda kumtafuta Bwana, lakini watavutwa na miujiza, watadanganyika. Ni wengi sana. Anasema watu wangu ni wengi duniani, lakini ni mabaki yao pekee watakaoikatalia kweli, watakaokubali kuvumilia. Wasidanganyike kwenye maanguko, wasiende kwa manabii wa uongo, kwa kina Suguye, kwa kina Mwamposa, kwa kina Jovedi, kwa kina Bushiri, kwa kina nani pale Wasafi, sijui nani nani huyu anajiita sijui anajiita wa Wasafi hapo, anajiita nani huyu, anajiita Marisa Wasafi pale. Anasikilize, Yesu anatabiri wengi manabii watainuka, watawadanganya mamilioni. Leo wewe unasali kwa kufuata mkumbo. Nimekuambia propaganda za shetani, anatumia social media sasa hivi. Nilishakwambia masomo yangu ya nyuma yaliyopita. Na nguvu ya kwanza ya shetani ni kutumia network, social media, teknolojia. Nilikufundisha somo na nguvu anayoitumia kupitia bomb propaganda la shetani, social media. Ndio maana Mwamposa ana redio, Bulldozer sijui nani, Kuhani Musa ana redio, sijui Jodevi, wote wanatengeneza mifumo ya kukukamata katika akili kupitia mitandao ya kijamii. Unafikiri promotion yote imefanyika hivyo ni nini? Ni social media imealika watu kupitia mitandao ya kijamii. Watu wamealikwa mbalimbali. Kumefanyika usiku na mchana, watu wanafanya matangazo kimya kimya, na watu ndio wamejaa. Unaona mwitikio, kuna kazi imefanyika ya siri, social media ya shetani kualika watu. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 11, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Kwa sababu ya kuongezeka uovu, kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa watu kwa Mungu wao utapoa. Kumpenda Mungu hakutapoa. Watu wataona hapana, shida zimetutesa, Mwamposa anasaidia. Ukimsikiliza hapa Chalamila anasema serikali inamtambua kama anayesaidia watu. Sifa ya kwanza shetani atakayowakamatia watu ni kuonekana anatoa misaada. Sifa ya kwanza, hawa manabii wana nguvu za fedha ambazo shetani amewapa ili kutengeneza matendo ya huruma yanayotajwa kwenye Biblia.
Kwamba matendo ya huruma, kusaidia wajane, kuwapa watu mitaji, watu wenye shida na watu walioko pale. Sio kwamba wamekwenda kumtafuta Mungu, hawajaenda kumtafuta Mungu, wamejaa kwa lengo la kupata shortcut maisha. Wamechoka na maisha, wanahitaji miujiza ya shortcut. Hawaendi kumtafuta Mungu, kutafuta uhusiano na Mungu ndipo miujiza wapate, ila wanaenda kutafuta cha Mungu, lakini hawataki kuja kwa ajili ya mahusiano yake. Swala la kuja kwa Kristo ili Mungu atembee na wewe kwenye baraka za kudumu, lazima uende kwenye mkesha, lazima uende kwenye maombi, ukatafute uhusiano na yeye kwanza. Communication. Mungu anatuita kwake ili tutengeneze uhusiano mzuri, na ndipo baraka atazipitisha kwetu. Lakini bila uhusiano mzuri hawezi kutupatia baraka zetu. Kanisa la leo linakuja, linaitwa ndani ya makanisa na mikutano, inatangazwa mikesha kama ya Mwamposa imejaa. Ni mikesha ambayo watu wanakwenda wakiwa na wazo moja tu la kutafuta vya Mungu, lakini si kwenda kutafuta uhusiano wa kudumu na Mungu anayetoa chemichemi za uzima, chemichemi za mali, chemichemi za baraka za kudumu miaka na miaka nenda rudi. Wanataka wapate muda huo huo na waondoke, na ndizo baraka zilizoko kwa Mwamposa, na ndicho shetani atakachokitumia katika nyakati hizi za mwisho. Watu hawataenda makanisani kwenye mikesha kwenda kutafuta uhusiano na Mungu. Toba, hawataenda kwa ajili ya toba. Na injili iliyofundishwa pale kwa Mwamposa hata kwenye mkesha huo ilikuwa ni injili ya namna gani? Je, ni injili ya toba? Ingelikuwa ni injili ya toba pale, ule mkutano ingekuwa mambo makubwa sana. Ilikuwa ni injili ya toba ambayo Yesu aliihubiri, injili ya kutengeneza, injili ya kutubu dhambi. Ilikuwa ni injili ya namna gani? Maana kila injili, Biblia inasema, Paulo anasema zitainuka injili za uongo. Injili za uongo za ajabu, hazina hata sifa za kuitwa injili. Paulo anasema utakuta kupandishwa cheo, na watu ndio wamekwenda kwa ajili ya kusikia hayo. Hawataki kusikia habari ya uhusiano wao na Mungu. Na manabii wengi wa uongo watatokea kwa sababu ya kuongezeka maasi. Upendo wa wengi utapoa. Utapoa kwa Mungu. Watataka shortcut, waende watakimbizana, upendo utapoa. Kwa hiyo watu watakuwa wamedanganyika wengi, na neno linasema yamkini hata walio wateule, hata wachungaji watadanganyika. Hata wachungaji nao watadanganyika katika nyakati hizi za mwisho. Wachungaji watadanganyika, mitume watadanganyika. Na ndio maana hapo wengi wananipiga mawe. We bwana una wivu, we bwana wivu, hubiri tu Yesu, mhubiri Yesu. Unafikiri kuhubiri ni nini? Kuhubiri ni kutajataja tu. Kuhubiri ni kumtaja Yesu. Unajua maana ya injili wewe? Injili ni kusema huu ni uongo, huu ni ukweli, ukweli huu hapa ndio nakutajia hapa. Wewe unayesema nahubiri watu, watu wanakuja kucomment haraka haraka, nahubiri watu. Usihubiri wenzako, usikosoe. Nasemaje? Yesu mwenyewe alikuja kukosoa. Yesu alikuja duniani kukosoa kilichofundishwa na shetani, kilichopandikizwa na shetani. Hatukosoi, tunatenda kilichotutuma, alicholeta Yesu duniani. Yesu alikuja kurekebisha, alikuja kusahihisha. Anasema sikuja kutangua torati, bali nimekuja kutimiliza. Hakuja kutoa, bali amekuja kutimiliza. Maana yake ni kutimiliza vile vitu ambavyo havikuwa sahihi na kuviweka sawa sawa. Sasa ukikurupuka ukasema Mwamposa tunamsema, John David tunamsema, mimi nina injili za kusema sema watu. Hatusemi watu, tunatenda.
Jambo ambalo Kristo lilimfanya akaja kufa msalabani. Yesu alikuja kusahihisha, alikuja kuweka injili iliyopotoshwa, alikuja kuweka injili ambayo imeenda kinyume na mapenzi yake. Ukiona tunasimama tunamkosoa mtu ambaye amefundisha vibaya, tunafanya wito wetu wa kuambia watu huu ni uongo, ukweli ni huu. Ndio ambao tunauletea uongo. Hatuwezi kupinga pasipo maandiko matakatifu. Na ndio maana hata Chalamila kiongozi tuna ujasiri wa kumpinga katika Biblia, hatumpingi kwa spichi zetu. Kwa nini nipingane na kiongozi wangu? Kwa nini nipingane na kiongozi wangu? Akikosea hadharani, tutapinga hadharani. Uovu wa hadharani utasema hadharani. Uovu wa siri tutauendea kwa siri. Anakokwenda shetani nasi tutamfuata kule kule kwa jina la Yesu. Na manabii wengi wa uongo watadanganya, wengi watapotea. Mathayo 24 mpaka 25. Katika mstari wa 25 maandiko matakatifu yanasemaje? Anasema hivi, anasema katika mstari wa 25, tazama nimekwisha kuwaonya. 24 mstari wa 24, na kama siku hizo zingalifupizwa asingeokoka hata mtu yeyote, lakini kwa ajili ya yetu wateule zitafupizwa siku hizo. Wakati huo mtu akiwaambia tazama Kristo yupo hapa au yuko kule, msisadiki, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu. Watatoa ishara kubwa na maajabu, maajabu, maajabu. Bwana anasema kwa maana watatokea makristo wengi wa uongo na manabii wengi wa uongo, nao wapate kuwapoteza kama yamkini hata wachungaji, kwa lugha nyingine, hata wateule, kwa lugha nyingine, hata wacha Mungu, kwa lugha nyingine, watapoteza, atakuwa amewadanganya. Tazama nimekwisha kuwaonya mbele, basi kiwaambia yuko jangwani, msitoke. Tazama nimekwisha kuwaonya, wakiwaambia yuko chako ni chako, msitoke kwenda kwa Mwamposa. Yuko nyumbani mwenu, mwaminini atatenda miujiza kwa kupitia neno la Mungu. Akiwaambia ya kwamba Mwamposa huku Yesu yupo, chako ni chako kwenye mkesha, msidanganyike mkaenda. Maana akiwaambia, Yesu anasema akiwaambia yuko jangwani, msitoke mkaenda, yuko nyumbani, yuko nyumbani mwenu. Yesu hapatikani chako ni chako. Yesu hapatikani kwenye mikesha. Yesu hapatikani kwenye mikutano tu. Yesu anaanzia kwenye moyo wako kwa njia ya neno lake. Yesu anatabiri, anasema na mimi watatokea, watawaambia njoo huku kwenye mikesha, njoo huku safiri mpaka Arusha, usitafute nauli yako. Yeye anasema msiende, msiende kako ni chako, msiende kwa Mwamposa, msiende kwenye mikesha, mmemwacha nyumbani mwenu. Yesu yupo nyumbani mwako kwa njia ya Biblia. Soma neno lake, atakujaza mibaraka. Kujaza mkesha, kujaza mikutano, hicho sio kigezo kwamba kuna Mungu amefanyika. Anasema ya kwamba manabii wa uongo nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza wengi. Na hiyo ndiyo silaha kubwa Mwamposa, shetani atajifunua. Hebu ngoja nikwambie maneno haya ya mwisho. Anasema hivi, na watafanya ishara kubwa na maajabu. Utaniambia, mtumishi, kwa nini mbona wanapona? Sikiliza, shetani katika nyakati hizi tulizo nazo, roho ya unabii inasema atapandikiza magonjwa miilini mwa watu, na yeye huyo huyo shetani wakati huu atapandikiza magonjwa miilini mwa watu, atawawekea magonjwa, na hayo magonjwa ataenda kuyatuliza mbele ya Mahalaiki za watu kwa manabii wake aliyowachagua. Ninarudia tena, usidanganyike kwenye mikesha iliyojaa ya kwamba kuna uponyaji. Usidanganyike kwenye mikutano ya manabii na mitume ukaiacha imani, ukashawishika ya kwamba kuna miujiza inatendeka. Usidanganyike. Sikiliza siri ya nyakati za mwisho. Roho ya unabii inasema shetani atapandikiza watu magonjwa, na hayo magonjwa atayaweka kwa faida zake, kwa faida zake, na hayo magonjwa yatawahangaisha, yatawatesa. Shetani atawapeleka kwenye mikutano ambapo ndipo atacheza karata katikati ya halaiki ya watu, yale magonjwa aliyoyapandikiza yeye, na atayatuliza na kuyaponya yeye mwenyewe, na watu watadanganyika kwa njia hiyo, na maelfu na maelfu kwa huu muda. Shetani anasema, Yesu anasema katika Biblia hapa, na anasema kwamba uongo na manabii wa uongo nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza wengi, yamkini hata wateule. Sasa hapo maana yake miujiza, atazalisha magonjwa ya kutisha, atazalisha magonjwa kwenye miili ya watu, atatengeneza, atazalisha magonjwa. Na ndio hata hayo magonjwa ambayo nimeshakwambia anatengeneza. Kwa mfano kama maabara, shetani amezalisha magonjwa hayo kama ma-UTI, magonjwa hayo kama ukimwi, magonjwa hayo kama korona, magonjwa hatari hatari, ni magonjwa ya kishetani na yana ajenda za kishetani, ajenda za kifimasoni, ajenda za mpinga Kristo. Sikiliza vizuri. Na hayo magonjwa atakapoyapandikiza milini mwa watu, atasubiri katikati ya mkusanyiko wa watu wamejaa, na ndicho kitakachotokea ni nini? Atayaponya magonjwa yake ili kutengeneza saikolojia ya maelfu na maelfu. Wakina mama watakimbia kwa manabii hao, tunapona. Wataona watu wanapona. Ulikuwa na uvimbe, kumbe uvimbe ulikuwa ni mapepo, na hayo mapepo anaenda kuyatuliza, hayatoki, yanatulizwa. Ni kama anapunga pepo. Alafu yanapokutuliza yale mapepo, shetani anaondoa ule ugonjwa, ni kwa kuutuliza, unaendelea kukaa ndani yako. Hakuna uponyaji wa wenyewe, unabaki ndani. Yani kama mapepo yanakuwa na wewe, ukienda pale hauonekani unaanguka na mapepo, hauonekani unafanya chochote, lakini unaonekana ni kama mtu umeokoka kabisa. Hayata kudistabu mapepo, lakini akili yako ikianza kubumburuka kutoka kwenye makanisa hayo, ule ugonjwa unainuka. Alafu ukishainuka utaenda, baba, unajua Mwamposa, hii nipe tu mafuta, nilikuwa kwa kweli nimetoka kwenye imani hii, nimefika kule nikaanza kuugua. Kwa nini ulienda huko? Wewe ulienda kule umepatiwa mapepo. Kumbe yeye mwenyewe ndio kiongozi wa mapepo. Mapepo yatatolewa, lakini yatakuwa na ajenda nyingi za kuwapeleka watu kuzimu. Rafiki yangu unanitazama, Yesu anakuita. Hata kama una magonjwa yanakutesa, kuwa mwaminifu kwake, anahitaji toba yako. Anasema magumu hurahisishwa kwa namna usiyojua, usitange tange. Yesu anasema hivi, tazama nimekwisha kuwaonya mbele, basi atawaambia, yuko jangwani msitoke, yumo jumbani msisadiki. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Wapendwa, sikilizeni. Bwana amekwisha kutuonya kwa habari ya nyakati tulizo nazo. Atainua manabii wengi shetani, na atafanya miujiza, na ndio hivyo ndo wanashirikiana mpaka na serikali kwenda kushuhudia uongo katika madhabahu za kuzimu hizi, ili kuwavuta watu ambao wameweka imani zao kwa viongozi. Usiweke imani yako kwa kiongozi yoyote wa kiroho ama kiongozi yoyote, imani yako ikite hapa. Ndio maana mimi namshangaa mtu yeyote katika nchi hii ameokoka, acha kulia maisha magumu. Soma Biblia tu, lia na Mungu, jenga imani yako hapa. Mungu atakupa fursa, Mungu atakupa njia. Usihangaike na viongozi hao, achana nao, sianze kuwatazama. Naongea na watu ambao wameokoka, hawajaokoka. Suluhisho la kutoka kwenye uchumi mbaya Kutoka kwenye kulilia viongozi ni kusimama kwenye Biblia, ni kukubali toba ya Bwana, na Bwana atakuonyesha nini ufanye ili uendelee kuishi kwenye ulimwengu huu wa dhambi. Maana hapa nataka nikwambie, hakutakoma chochote kile. Uasi utaendelea na watu wa Mungu watajikuta wako kwenye wakati mgumu. Wewe na mimi tunahitaji tumtukuze Bwana kwa mali zetu, kwa kila kitu, tusije tukahama tukamwacha Mungu. Shetani anaendelea kulivuta kanisa na watu wanahama kwenye imani. Biblia inasema na wengi wataiacha imani zao za kweli, watafata imani zidanganyazo, imani za mashetani. Rafiki yangu, mama yangu, nataka nikutangazie, nikwambie, usiyumbishwe na miujiza, yumbishwa na neno la Bwana. Neno la Bwana ndio likuvute, likupeleke mahala sahihi. Neno la Bwana ndio likuimarishe, liwe msingi, liwe chakula chako. Utawatambua kwa matendo. Neno la Bwana ndio msingi, ndio silaha, ndio ujasiri. Tutasimama na kusema Biblia inasema hivi, huyu sio, huyu sio. Hata kama tunakatwa kichwa, tutasema Mwamposa ametumwa na shetani. Hata kama tunakatwa kichwa, tutasema Jodevi ametumwa na shetani. Hivyo mzee mmoja anasema kuokoka nini? Kuokoka ni kuokoka. Hivyo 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 na hivyo hivyo, tutasema hivyo hivyo. Imani nini? Imani ni kuamini hivyo hivyo kwamba Mwamposa sio mtumishi wa Bwana kwa mujibu wa Biblia. Hivyo ni nini? Hivyo hivyo. Kuamini nini? Kuamini hivyo hivyo. Amini ya kwamba Yesu, kwamba yeye ndiyo kila kitu. Hebu nikusomee andiko moja hapa linasema, ninapoenda kumaliza ujumbe huu katika kitabu chetu cha Matendo, kitabu cha Matendo ya Mitume, katika kitabu cha Matendo ya Mitume 4, katika Matendo ya Mitume 4 na ule mstari wa 12, maandiko matakatifu yanasemaje? Yanasema hivi: wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yeyote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu liwezalo walilopewa wanadamu litupalo sisi kuokolewa kwalo. Basi bali jina la nani? Ni jina la Yesu Kristo. Ninarudia tena, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yeyote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu lipasalo sisi kuokolewa kwalo. Haya, jina la mafuta la Mwamposa, mafuta ya upako yana kazi gani? Tunaambiwa hapa wala hakuna kingine kwa mwingine yeyote. Maana yake kwa mafuta, kwa vitambaa, kwa chumvi, kwa sukari, kwa nini bigiji za upako. Siku hizi mpaka kuna chupi za upako. Anasema wala hakuna kwa mwingine yoyote wokovu isipokuwa kwa jina la Yesu. Sasa kwa Mwamposa kunaanza mafuta, ndipo kunafuata jina la Yesu. Maana yake mafuta yana nguvu kuliko jina la Yesu. Jina la Yesu anasema linajitosheleza. Anasema ombeni kwa jina langu, kwa jina langu tu. Hakusema tuombe kwa mafuta. Ufunuo wa mafuta hatuzuii. Mungu analeta ufunuo mara moja, sio daily. Kesho ufunuo, Jumatatu ufunuo mafuta, Jumanne ni kukanyaga mafuta. Siku hizi wamekuja na keki, keki ya Jumapili, keki ya Jumatano, keki ya Jumanne, keki ya Jumatano. Siku hizi kitambaa cha upako, kitambaa cha upako, kitambaa cha upako. Anasema wala hakuna wokovu kwa mwingine yeyote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Ukiona mafuta kwa Mwamposa, huyo sio nabii wa Bwana. Ukiona viambatanishi vitambaa, kitambaa hichi cha jasho, weka pembeni, takataka hizo ni vitu vya shetani. Mungu akubariki, nikutakie neema, nikutakie baraka. Karibu katika changizo hili. Wewe unayenitazama hapa, tunaendelea kufunguliwa katika madhabahu ya nuru katika giza. Namba za simu zinapita hapa. Shughulika pamoja nami, fanya kwa sehemu yako, tukakomboe ulimwengu. Nikutakie neema.
Kutakia baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unaweza ukanitafuta kwa namba ya WhatsApp hapo, ninapatikana zaidi kwenye WhatsApp katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Asante sana.